Hata wewe unaweza kutengeneza mamilioni kupitia YouTube. Kupitia kitabu hiki nimekuandikia mbinu za siri nilizozitumia kwa miaka 8 kukuza chaneli na kutengeneza pesa. Utafahamu kila kitu kuhusu YouTube, kuanzia kufungua mpaka kupata watazamaji wa kutosha. Utakipata kitabu hiki kwa shilingi 5,000 tu. Tuma neno kitabu kupitia namba 0765535982, kisha utapata utaratibu wa kupata kitabu chako. Kama sio kwenye email, basi hata katika mitandao ya kijamii hasa Facebook, umeshawahi kukutana na ujumbe wa mtu akidai kwamba baba yake au mume wake amefariki na amemwachia pesa nyingi sana kwenye account, lakini anaogopa ndugu zake watamdhulumu, hivyo anakuamini wewe na kukupa pesa hizo umwekee. Kadiri mnavyozungumza zaidi, anaanza kuomba umtumie vitu vyako personal kama vile akaunti ya benki na hata vitambulisho vyako. Baadhi ya watu hutuma na kujikuta wameingia kwenye listi ya waliotapeliwa na wajanja wa Kinigeria. Hizi si tuhuma za kupuuzwa tu, kwani ukiachana na muziki na utamaduni wa Kinigeria unaowakilisha vyema ulimwenguni, nchi hiyo pia inafahamika kwa kuzalisha matapeli wakubwa wa mtandaoni, na si kwa nchi za barani Afrika tu, bali ulimwenguni kote. Nigeria inafahamika kwa masuala ya utapeli. Mamlaka za Marekani kama FBI wanakiri kwamba kila mwaka mamilioni ya dola za Kimarekani kutoka kwa raia wa nchi hiyo huishia mikononi kwa matapeli wa Kinigeria. Hata usipowasikiliza FBI, bila shaka ulishawahi kusikia visa vya watu kama Hushpuppi aliyekamatwa huko Dubai, na hata kisa cha jamaa aliyeuza uwanja wa ndege hewa na kujiingizia mamilioni ya pesa. Kifupi, sihitaji kuelezea sifa za Nigeria kwenye sekta ya utapeli, lakini jambo moja tunatakiwa kujiuliza, kwa nini Nigeria inazalisha matapeli zaidi kuliko nchi nyingine barani Afrika na pengine duniani kote? Kuna siri gani nyuma yake? Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Ukitembelea ukurasa wa mamlaka ya kupambana na makosa ya mtandaoni ya Nigeria EFCC, bila shaka utakutana na picha za shughuli zao wakiwakamata makumi ya vijana wanaodaiwa kujihusisha na utapeli. Vijana hawa nchini Nigeria wanafahamika kama Yahoo Boys, na ni utamaduni ambao unakuwa kwa kasi sana. Licha ya wengi kukamatwa, lakini kasi ya wengi wanaojiunga ni kubwa sana. Nigeria, kama ilivyo kwa nchi nyingi za Afrika, rasilimali ni nyingi sana, lakini zinatafunwa na wachache. Hivyo kuna idadi kubwa sana ya vijana wasio na ajira na wanaoishi katika mazingira magumu. Ukizingatia na idadi ya raia wa Nigeria kuwa kubwa, bila shaka katika kila kazi wanayoamua kuwekeza wana nafasi kubwa ya kuonekana ni wengi. Kwa mfano, ukiangalia hata wanamuziki wa Nigeria wanaofanya vizuri kimataifa wanaonekana kuwa wengi ukilinganisha na nchi nyingine zenye idadi ndogo ya watu. Vivyo hivyo katika maeneo kama ya watu wanaoishi katika nchi za watu huko Ulaya, yaani diaspora, na wanaofanya kazi nje ya Afrika, ndivyo ilivyo hata kwa matapeli. Sasa tukirudi kwenye eneo la utapeli, sababu ya kwanza inayosababisha nchi hii iwe na matapeli wengi na wanazidi kukua ni utamaduni wa Yahoo Boys. Ukipitia kurasa za mitandao ya kijamii ya vijana wa Nigeria, bila shaka utakutana na video nyingi za vijana wadogo wakiwa na magari ya kifahari, wakionyesha pesa nyingi na majumba na wakila starehe, huku vyanzo vya pesa havijulikani. Vijana hawa hawajifichi, hufanya mbwembwe hadharani, wakiendesha magari yao na kuonyesha maisha yao mazuri ambayo wameyapata kwa juhudi zao. Utamaduni huu hauishii tu mitaani. Vijana hawa hufikia hatua mpaka ya kuingia makanisani na kutoa sadaka kubwa, lakini pia huonekana wako karibu na watu maarufu. Ni kama na wao wanaishi maisha ya juu kama ilivyo kwa watu maarufu na matajiri, lakini vyanzo vyao vya pesa ni masuala ya utapeli. Kwa kijana wa kawaida ambaye bado maisha hayajanyoka, bila shaka haya ni maisha ya ndoto yake. Hii inafanya vijana wengi kutamani maisha haya na kuanza kujifunza njia za utapeli, kwani ni wazi hii ni njia inayowatajirisha wengi kwa haraka. Ukiachana na utamaduni huu, vijana hawa hawana huruma. Takwimu zinaonyesha wanatapeli mpaka wazee ambao pengine walitarajia pesa zao ziwasaidie katika uzee, na hii ni kwa sababu vijana hawa wa Kinigeria wanaona kuwaibia wazungu ni kama kulipiza kisasi kwa kile ambacho wazungu walikifanya barani Afrika kwa miaka mingi. Yahoo Boys wanasema kuwa wazungu wameidhulumu sana Afrika, hivyo huu ni wakati wao kulipiza kisasi kwa kuwaibia wazungu, hivyo hakuna ubaya katika hilo. Utamaduni huu unachochea vijana kutokuwa na huruma wala kujifikiria mara mbili linapokuja suala la kuwatapeli watu kutoka mataifa ya Ulaya.
Lakini kwa bahati mbaya wameanza kututapeli mpaka sisi Waafrika wenzao. Hii inaonyesha ni wazi vijana hawa hawana maadili kabisa. Haya yote niliyokueleza hayawezi kufanyika bila kupata elimu. Jambo tunalotakiwa kukubali ni kwamba kama wanaweza kutapeli mamilioni ya dola kila mwaka, bila shaka hawa vijana wana ujuzi wa hali ya juu. Sasa kabla sijakueleza wanavyojifunza, wacha nikuelezee utofauti wa matapeli wa Nigeria na nchi nyingine duniani. Katika nchi zinazoongoza kwa utapeli duniani, ukiachana na Nigeria, huwezi kuacha India pamoja na Afrika ya Kusini. India wao utapeli wao unaegemea zaidi katika eneo la teknolojia kwa sababu wako vizuri kwenye eneo hilo. Hivyo unaweza kukutana na tangazo kwenye kompyuta yako ya kwamba kompyuta yako ina virus. Hivyo wanakushauri ubonyeze linki fulani ili uweze kuondoa hao virus. Utakapobonyeza tu, kompyuta yako inaweza ikadukuliwa na wakachukua taarifa zako za siri, ikiwemo taarifa za akaunti yako ya benki ambazo huenda umezitunza katika kompyuta. Afrika Kusini wao wana utapeli katika masuala ya forex pamoja na sarafu za kidijitali kama vile Bitcoin pamoja na mambo kama hayo. Lakini Nigeria wao wana utapeli wa kihisia. Ndio maana kama nilivyokuambia, mtu anajifanya amefiwa na anataka akupe wewe pesa uzishike, au anajifanya amekupenda. Na matapeli wa Kinigeria huweza kuchati na mtu hata kwa miezi 4 ili kujenga hisia na mwishowe wanamtapeli. Kutokana na vifaa vilivyokamatwa na mamlaka ya kupambana na makosa ya mtandaoni huko Nigeria, inaelezwa kuwa kuna vyuo bubu ambavyo vinafundisha vijana utapeli. Katika vyuo hivi vya siri, vijana wanaotaka kuwa matapeli hufundishwa mbinu za namna ya kumwingia mtu, namna ya kupokea pesa bila kujulikana kama ni wao wamepokea, pamoja na njia mbalimbali za kuweza kufanya utapeli. Inaelezwa vijana hawa wanapewa mpaka document ambazo zina meseji zilizotengenezwa kabisa na majibu yake ambayo yameandaliwa kitaalam ili waweze kuwatumia wahanga wao. Hivyo kila wakati unapochati naye, yeye anakopi tu jibu na kupesti, jambo ambalo linamsaidia kuchati na maelfu ya watu kwa wakati mmoja. Vijana hawa wakishaiva huanza kufanya mafunzo kwa vitendo kwa kutapeli watu mtandaoni, na kwa sababu utapeli wao unalenga sana hisia, wako radhi wawasiliane na wewe hata miezi 5, lakini siku akija kukuliza anaweza kuondoka na hela ya kula mwaka mzima. Na wengi huwatapeli hasa wazee wa kizungu ambao wanatafuta mabinti wadogo au vijana wa Kiafrika wa kula nao uzee. Yahoo Boys huhakikisha wanaonyesha upendo mpaka yule mtapeliwa anaamini anapendwa, na hapo ndipo vizinga vinapoanza. Mara nimepata ajali, mara mama anaumwa. Pesa kama hizi ndogo ndogo wanazikusanya na mwisho wa siku hufanya utapeli mkubwa. Inadaiwa kwamba kukomesha Yahoo Boys nchini Nigeria ni ngumu, kwani pesa wanayoingiza ni nyingi sana, na wakati mwingine maofisa wa serikali wanadaiwa kumegewa kiasi ili kuweka mambo shwari. Hivyo hata wakikamatwa ni wale wanaoanza anza, lakini wale wanaoingiza pesa nzuri wanajua namna ya kula na mfumo. Na hata jamii pia haipingi sana Yahoo Boys nchini Nigeria, kwa sababu wengi wamekuwa wakombozi wa familia zao za kimaskini, wakijenga majumba na kuwapa familia zao maisha mazuri. Licha ya kuonekana kama si jambo baya, kumekuwa na vitendo vya watu kutoana kafara baina ya hawa matapeli. Yaani hawa Yahoo Boys wamekuwa wakienda kwa waganga ili kupata bahati, na mwisho wake wanaishia kutoana kafara ili kuweza kufanikisha masuala hayo ya uganga. Asante kwa kutazama video hii, na imani tumepata picha kwa nini Nigeria inaongoza kwa utapeli. Kama una mawazo zaidi, unaweza kuniandikia katika sehemu ya comment ili wote tukajifunza. Mimi naitwa Justin Shedi, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Hata wewe unaweza kutengeneza mamilioni kupitia YouTube. Kupitia kitabu hiki nimekuandikia mbinu za siri nilizozitumia kwa miaka 8 kukuza chaneli na kutengeneza pesa. Utafahamu kila kitu kuhusu YouTube, kuanzia kufungua mpaka kupata watazamaji wa kutosha. Utakipata kitabu hiki kwa shilingi 5,000 tu. Tuma neno kitabu kupitia namba 0765535982, kisha utapata utaratibu wa kupata kitabu chako.